Juu tuko naona unaicheza wewe. Tupe sifa, kwa nini umekuwa mzuri sana katika kucheza mpira angani katika mechi ya leo?
Mechi ya leo umakini ulikuwa unahitajika wa juu sana. Kwa hiyo nilikuwa najituma sana kutokana na timu ilikuwa inataka matokeo yoyote ili mradi ipate draw au ushindi. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi wa pointi moja na tutosha kwenye ligi, na kingine ni juhudi binafsi, tunategemea tufanye zaidi ya hapa ili tuzidi kufika mbali.
Sawa, kipindi cha kwanza mlicheza na mashambuliaji wengine wa pande wa kikosi cha Mbeya Kwanza. Wakaja wakabadilika tena washambuliaji, wakaingiza washambuliaji takriban wawili mpaka watatu upande mwingine, lakini haikuwa tatizo kwa upande wenu na mkaendelea kubaki na shape yenu ile ile ya mabeki watano. Hichi ni kitu ambacho mmekifanya kwa ajili ya kucheza Mbeya Kwanza ama ni mfumo wenu mama ambao mmekuwa mkiutumia katika mechi nyingine?
Mfumo huu hapa ni mfumo pendekezi kwenye timu yetu. Tunapenda kutumia kwenye mechi. Hasa kwenye mechi ya leo tumeplan kucheza hivi kwa sababu ni ugenini. Isitoshe tunatafuta kitu. Kwa hiyo imetubidi tuzuie sana kuliko kushambulia, lakini tunatumaini katika mfumo huu umetupatia kitu kwenye mchezo wa leo.
Kwa mtu ambaye afahamu, mmeshangilia sana. Kwa nini mmeweza kushangilia kwa kupata alama moja?
Imetubakisha kwenye ligi salama. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii pointi moja. Yaani kiujumla tumekuja kwa asilimia kubwa kutafuta pointi moja, sio ushindi. Ushindi ilikuwa ni ziada, lakini sisi pointi yetu moja ndio imetuleta huku asilimia kubwa, kwa sababu ni ugenini. Ugenini lolote linatokea. Isitoshe ukiangalia kama hivi mchezo, yani ni mchezo ambao waamuzi, wachezaji na mashabiki unakuta wako upande wako. Asilimia kubwa unakuta mwenyeji anapewa option kubwa kufanya ya kumaintain mchezo, ila sisi haijatuharibia kitu, plani yetu imebaki pale pale. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana, huyo ni Fredi Sululu.